Jina naitwa Abubakar Juma Amour, ama jina la usanii ni Barghash Abuu. Mimi ni msanii chipukizi, nimechipukia kwa sasa, najishughulisha na uimbaji wa baibuda au unaweza kusema Bongo Fleva. Tangu 2010 kabla sijaanza kwenda studio, nilianza kuimba kwenye ngonjera, mashairi, kwenye maharusi, kuna harusi ya mtu na kwenda naimba hivyo hivyo. Baadaye Mungu akaja akanijalia, ndio nikaja nikapata mtu kidogo kunisaidia, akamwambia mdogo wangu, wewe una kitu. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Itabidi uende studio moja kwa moja ukarekodiwe. Ndipo nikakubali, nikaanza kwenda studio kurekodi. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Corona. Baada ya kuimba Corona, mzee wangu alikuwa anapinga. Ah, nyimbo gani bwana hii? Sauti bwana kama mwanamke bwana. Ah, achana na mambo hayo bwana. Basi sikuendelea kukata tamaa, sikukata tamaa, nikasema hapa itabidi niendelee kupambana. Nikaendelea kupambana mpaka Mungu tena akaongeza nguvu, nikajadaa. Kujadaa enzi hizo mama naye pia anapinga pinga, nikasema ngoja kwanza mama naye nimpe kitu chake. Nikafikiria kitu kingine kinaitwa Forgive Me Mama, nisamehe mama. Nikatoa nyimbo hiyo, baada ya kutoa nyimbo nyingine ndio nikaendelea na gurudumu langu mpaka hivi sasa.
Mama yangu maridhia, mama yangu malikia, mama
Baada ya mzazi wangu kufa, akaridhia kabisa uimbaji wangu mpaka hivi sasa ndio nimetoa baadhi ya nyimbo. Nashukuru baadhi ya watu sasa hivi wanaanza kuzikubali nyimbo zangu, mpaka kaka zangu kuamua kunisupport kufanya hii video nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Kitete.
yalishapita zamani, kumbe kitete, kitete cha mapenzi.
Nimekulia Zanzibar, shule ambayo nilosoma nursery nilisoma Zanzibar Progressive School. Baada ya hapo sekondari kija nikahamia shule ya Kigamboni, nikasoma pale form 1 na form 2. Baada ya hapo nikaenda nikasoma shule nyingine inaitwa Sotele, ipo huku Kibagala mbele kidogo huko, nikaenda nikasoma form 3 na form 4. Baada ya hapo ndo mzee akaamua kutaka kunipeleka chuo vya Kiislamu kunijaribu kama mtoto kama naweza dini au siwezi. Ikashindikana, ndo akasema basi kwa vile umeshindwa dini, nimekusomesha gharama zangu zote, fanya unachokitaka. Ndio nikaanza rasmi safari yangu mpaka hivi sasa. Kwenda madrasa kusoma sasa, kwenye kusoma kaswida pale nashangaa mimi, mashallah, sauti fanya natoka, naweza kughani. Sasa kanambia wewe itabidi ufanye nini? Kuna kitu ufanye, unaweza kuimba kaswida muundo wowote, sababu njia zote mimi nimekufundisha, nimekupa. Ah, sasa siwezi, subiri tukujaribu, twende shughulini leo usiku. Kwenda shughulini nikapewa ni ghani kaswida moja hivi, ilikuwa ya Kiarabu. Nikachukua ile kaswida nikaighani, akaniambia umeona sasa kitu kilivyokuwa mpaka watu wamekuja kutunza. Basi itabidi na wewe uwe mtunzi na ufanye nini, utoe zako mwenyewe. Baada ya kuniambia vile, ndio nikafikiria kwa upeo wangu, nikaandika kaswida. Sasa pia huyu brother Nasir pia kuna nyimbo fulani alikuwa anaimba, natuma salamu zangu zende kwa halali wangu kipenzi cha roho yangu mama. Baada ya kusikia ile nikasema kwa nini kama mimi nisiwezi kuingia mipigo kama hii yake yeye. Kwenda kwenda nikaja nikamsikiza Mbosso. Mbosso nyimbo zake za maajabu, nikaja nikasikia Tamba ile. Baada ya kusikiza Tamba nikasema na mimi basi naweza. Acha mimi jaribu kufanya nini? Ku exchange. Nikatoka kwenye kaswida, baada ya kuporusa na mama nikaingia rasmi kwenye Bongo Fleva, ndio nikajaribu My Only One ambayo inaimba hivi: mimi wako maridhia, kiniacha nitaumia, kikukosa nitalia, sipokona wakara. Nilitaka kujiua kisa mapenzi ukanistiri, nikataka hata kufa nikaugua ugonjwa wa akili.
Haifa, mimi wako maridhia, kiniacha nitaumia, nkikukosa mitalia, sipokuwa na wakara.
My only one, alonipa Mola, my only one, mwengine misina.
Changamoto ambazo nazipitia mpaka hivi sasa ni dharau. Watu wengi wanadharau mtu ambaye yuko chini. Mfano baadhi ya ndugu zangu wasema, ah, ukifanikiwa wewe, mimi niko hapo nite mbwa mimi. Basi nakuwa naumia ile moyoni, lakini kwa tamaa huwezi kwa sababu umeanza kufanya nini zamani. Changamoto nyingine, kuna kasida nilishirikishwa na mdada, tulikuwa tunaelekea Kigamboni huku. Sasa kwenye Mambo ya location ikawa ni changamoto kubwa sana, maana kulikuwa kuna sema baharini pale ambayo ilikuwa kidogo hakuna maji. Tunaenda pale jamaa tuambia twende shilingi 5,000, hii nyumba ya mtu kwenye bahari, nyumba ya mtu. Sema da, mambo gani haya, nyumba ya mtu tuambia hapa. Na director tuondoke bwana, twende sehemu nyingine. Ama panda management bado sijapata. Ama producer naye ambaye anaitwa New Beat, ambaye ametengenezea hiyo Kitete, nyimbo inaitwa Kitete, ambaye ametengenezea vizuri sana mpaka audience ambazo walisikiza YouTube wameisikiliza vizuri na wameipenda. Maana hii nyimbo ilikuwa inahusiana na mtu ambaye alikuwa ana mapenzi ya dhati na mpenzi wake, ila baada ya kuwa na maskini, umaskini umempiga chini, ule mpenzi akaamua kumkimbia mpenzi wake. Nyimbo ilikuwa inaandika kama hivi: ulinishusha thamani, eti mimi sifai, ulisema bye bye, eti wewe hunitaki, sasa mimi wa nini? Na ulisema masikini, kipato changu cha buku hauwezi lala chini.
Sikusema nifosi mapenzi na wewe, nikuache uende, mimi nawe hatuendani.
Natumia kuonyesha jamii ili iweze kuelewa na kustaarabika katika mambo mbalimbali. Ama kwa mfumo wa single ninaotoa sasa hivi, ila nilivyoenda Kenya nilitoka muundo album ambayo ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani ule, ndio nilipoenda kuimba na Brother Nasir na Shirko. Nilimba nao ngoma mbili mbili na mimi mwenyewe nikaimba mbili, kwa hiyo ikawa ni 6. Sina management. Maana ningekuwa na management ningetoa hata ngoma 12, 15. Maana zipo ngoma kibao nimeziandika kutoka kwa muundo album, lakini management ndo sijapata. Kwa mtaani kwa sasa hivi nashukuru watu ngoma wanazipokea vizuri, kwenye malibrary ya nyumbani wanaichukua ngoma yangu wanaipiga kuanzia asubuhi mpaka saa 6 za usiku, mpaka asubuhi kabisa naigonga. Mtu akija pale, nimeipenda hii nyimbo ya nani? Ah, Barghash anakaa pale katikati, anakuja, nyimbo yako nimeipenda kidogo, basi jisnap uniposti mtandaoni. Ikawa kwa hiyo watu nawapata kwa sample nyingine, nipe voucher tu mimi nipate uniposti. Nampa mtu 500. Yaani naifanyia promo kwa njia hiyo. Hasa ngoma yangu ambayo kabla sijaitoa sasa hivi nimeifanyia promo, watu wanaipenda, ambayo inaitwa Paka Shume, ambaye mwanamke mbea. Umekosa sura, umekosa nuru, bibi umechina. Una nyendo za mwewe, pigo za kunguru, kwangu umezima. Ama kwa watazamaji au wasikilizaji wangu, ngoma ukitaka kuzipata unazipata YouTube, Audiomack zipo. Kwa muundo wa YouTube bado hajaweza kunilipa, Audiomack bado pia. Unanisaidia pindi nikienda harusini. Kama mfano nimeitwa kwenye harusi, ndo napata pesa sasa pale. Ninavyomwimba bi harusi, maana nikifika pale natakiwa naimba mpaka nikisha natunzwa. Kiona bado hawatunzi, hata nyimbo zile za kuchochea tu kutunza. Mama harusi yuko wapi? Aje hapa mrambishe mwari. Kibao kiko chini, mbona hamnitunzi jamani? Nikataja nyimbo kama hizo, watu wakainuka kidogo, huyu 1000, mimi shilingi 10,000, mimi shilingi ngapi? Unaweza kaondoka hapo 50,000, 100,000.
Mimi kwako nimetulia, nakupenda
Niwaombe wasanii wenzangu au wasanii ambao washafanikiwa, watuangalie sisi wa chini, tunataka msaada na sisi pia tunaumia, tunaandika nyimbo tunaona hatufanikiwi, wengine wanaweza tukakata tamaa. Kwa hiyo wasanii wakubwa, msione nyinyi mshafika na nyinyi mlianza huku kama mimi ninavyoumia. Kwa hiyo naomba msaada wenu sana sana, msaidie Rayvanny, Diamond, Alikiba, Marioo, Zuchu. Naomba sana msaada wenu, na mimi pia nataka kufanikiwa kama nyinyi, niweze kusaidia familia yangu na maisha kiujumla. Ulinishusha thamani, eti mimi sifai, ulisema bye bye, eti wewe hunitaki, sasa mimi wa nini?
eti
Na ulisema masikini, kipato changu cha chini, na uwezi lala chini.
silala chini. Sikusema ni